Dogo. Dogo. Hebu amka, hebu amka, hebu amka. Au huku umefuata nini sasa? Unakuja kulala sehemu chafu kama hii, angalia mazingira yenyewe haya. Sehemu ina ming'ombe, mimavi, sehemu inanuka kama hii, unalalaje rafiki yangu? Umeweza kunywa mapombe tena?
Ah, kaka, mimi mbona sielewi?
Uelewi nini? Uelewi nini hiyo mipombe hiyo? Hiyo mipombe hiyo unaweza mambo Dar es Salaam unaleta Zanzibar, hiyo mipombe nini ambacho uelewi hapo? Umeweza kunywa mapombe? Unaelewa? Nini shida nini unalala sehemu chafu kama hii? Ah. Kwa kweli. Maana mwanangu mambo ya Dar es Salaam unaleta Zanzibar kaka. Hebu kaa, hebu kaa. Ah, twende. Shati liko wapi? Shati liko wapi?
Mimi sijui kaka.
Hujui nini shati liko wapi? Shati umekaa wapi kaka, hujui nini?
Shemeji.
Shemeji, karibu.
Nimemkuta kwa bwana. Kalala kwenye zizi la ng'ombe. Yaani hajiwezi, hana viatu, hana shati. Yaani yupo yupo tu, sasa sijui nini sasa. Sielewi mimi. Simuelewi shemeji yako.
Pole sana shemeji.
Asante, lakini shemeji, mimi sielewi haya mazingira. Kwa sababu najikuta tu sina shati na sielewi elewi yani.
Lakini shemeji, pale tulivyokuwa tumepotezana sokoni, mimi nikajua umerudi nyumbani, kwa sababu nilivyorudi nyumbani nimekuta shati umelifua, umelianika. Shemeji, utakuwa una mawenge.
Wenge wapi mipombe tu hii? Hem, twende.
Karibuni jamani.
Ah, pumzika.
Sawa.
Ah, mimi niko hapa.
Kaka, kaka. Kaka. Bwana, mimi huku ndani sielewi bwana blaza. Yaani huku ndani mimi sielewi kabisa yani.
Oh, dogo, una matatizo gani? Shida nini?
Kaka, huku ndani mimi naogopa.
Nini unachoogopa ndani nini?
Mimi siwezi.
Ah, hem twende. Shida nini? Kitu gani humu ndani ambacho wewe huelewi? Eh? Wewe, hebu ingia. Hebu ingia.
Sikiza blaza. Mimi bwana naona twende wote tu huko unakwenda.
Shadow, unatakiwa kupumzika mdogo wangu.
Twende wote kaka, twende wote.
Sawa? Chukua shati. Pita.
Nitavala kule kwenye kamba.
Hiki ndio chombo changu bwana, nachofanyia shughuli zangu za uvuvi.
Yaani kaka umekuwa jasiri sana. Yaani siku hizi hauogopi maji kabisa.
Sasa wewe Sharobaro utaweza kweli kabisa?
Kaka mimi ni unanijua bwana. Mimi nafanya kazi yoyote ile.
Ah.
Hivi kaka, wewe hauhisi kama vile kuna manukato hivi?
Manukato unasikia?
Sasa mbona haushangai na hapa tupo mimi na wewe tu? Ina maana haya manukato unayajua?
Ah. Yaani kaka, mazingira ya baharini manukato kawaida sana. Ah, kawaida sana. Na ukitaka uishi maisha yako vizuri, yasikie lakini yapotezee.
Lakini kaka, mimi haya manukato si mageni kwenye pua zangu. Unakumbuka ile siku ya kwanza ulikuja kunipokea pale?
Ndio.
Kuna mwanamke alikuwa alinipiga pushi mpaka nikakwambia namfuatilia. Yule alikuwa ananukia manukato haya.
Lakini mimi sikumuona.
Wewe hukumuona, ulikuja ikiwa tayari kashaondoka.
Achana nayo mambo hayo. Ola, ngoja mimi nikachimbe dawa mara moja.
Unaenda kukojoa?
Eh.
Poa, mimi nipo hapa nacheza chezea maji.
Wa Shadow! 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 Wa Shadow! Shadow!
Huyo!
Hey! Hey. Ndio ujinga gani sasa huo?
Umeogopa eh?
Nisiogope kwa sababu gani sasa? Yaani hujaacha kabisa mambo yako rafiki yangu.
Mimi nakujua wewe mwoga mwoga toka zamani.
Hujaacha tu mambo yako rafiki yangu wewe.
Nimesema ngoja tu nikuzingue.
Kimekuletea nini Sonia? Na wakati tayari tumeshamalizana. Kwa nini bado unataka kumfuatilia shemeji yangu? Kwa nini haumwachi huru? Na nimeshakueleza kila kitu. Hana kosa lolote, hajui chochote. Ndio kwanza amekuja kumuona kaka yake. Mwache afurahi na maisha ya kaka yake kuliko kuzidi kumfuatilia fuatilia pasipokuwa na sababu.
Ni kweli nilikuwa nataka kumwacha huru na maisha yake, lakini kwa kuwa umeniambia wewe, huna kauli ya kuniamrisha mimi. Wewe ni mdogo kwangu, nahitaji awe kijakazi wangu.
Haiwezekani!
Inawezekana!
Nimesema haiwezekani.
Inawezekana!
Haiwezekani!
Inawezekana!
Sonia, haitowezekana kamwe.
Shemeji. Shemeji. Vipi?
Hamna shemeji.
Mbona unaongea peke yako?
Hamna shemeji, hamna kitu chochote kile.
Unajua shemeji, mimi nashindwa kukuelewa. Nimekuwa nikikutilia mashaka toka siku ya kwanza tu, ile siku ambayo tunaenda sokoni.
Shemeji, hamna kitu chochote. Kwa nini nikufiche?
Najiuliza ilikuwaje mimi mpaka nikalala pale, kaka kanikuta katika ile hali. Alafu narudi nyumbani unaniambia sijui shati langu, sijui nililifua, sijui nilifanyaje. Hebu niambie kuna ukweli gani kati ya hapa?
Shemeji, mimi hakuna chochote, nimekuja tu kuchukua hiki kisu. Sonia, hii iwe mwanzo na mwisho kuja hapa, na ukiendelea.
Tangu nafika hapa na kuona hauko sawa kabisa. Shida nini?
Kaka, mi niko sawa tu mbona. Hamna tatizo lolote, mi niko sawa kaka.
Sio kweli. Unajua nakufahamu sana Shadow. Na wewe mwenyewe unajua kama nakufahamu. Kwa hiyo mimi naona vizuri ungeniambia una tatizo gani.
Ni kuhusu shemeji kaka. Sijui kwa nini imani yangu inaniambia kwamba shemeji anajihusisha na mambo ya kishirikina. Samahani kama nitakuwa nimekukwaza, lakini hicho ndicho kitu ambacho mimi nakihisi hasa kutokana tu na situation vidogo vidogo hivi vinavyoendelea.
Ni kweli shemeji yako lazima muhisi hivyo. Ni kweli shemeji yako ni mganga wa kienyeji. Tena mganga haswa. Lakini mwenyewe hapendi.
Kwa hivyo mara nyingine simchukulii kama mganga. Pengine hicho ndio kitu ambacho nimesahau kukwambia tangu ulipofika. Lakini kwao ipo asili hiyo. Ni mganga tena ni mganga kweli kweli.
Okay, sawa.
Ndio hicho tu, hakuna kingine.
Ndio hilo hilo tu kaka. Mimi nipo.
Sawa.